إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه عليه. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. وقال أيضا جل في علا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال مصطفى صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسنا. عباد الله، ya waja wa Allah, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia swala na salamu kipenzi cha umma ambaye ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama jambo la kwanza na kuhusieni bila kuisahau nafsi yangu kuisaha katika suala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani wamefaulu wale wamchao Allah tabaraka wa taala. Ibadallah, amma khutbatuna al-yawm sawfa naduru wa sawfa natakallam ala ra'si al-mawdu' allati taqul على رأس الموضوع الذي تقول القناعة النفس والرجاء إلى الله تبارك وتعالى. Ama hutuba yetu ya leo tutazungumzia katika maudhui inayosema qana'atu nafsi, mwanadamu aizoeshe nafsi yake kukinai, lakini pia jambo la pili warajau ila Allah tabaraka wa taala, lakini matarajio yake yote ayaelekeze kwa Allah tabaraka wa taala. Ibadallah, Allah tabaraka wa taala ametutaka sisi wanadamu tuwe ni wenye kutafakari, kwa sababu Allah tabaraka wa taala ametuletea mifano mbalimbali. Iko mifano mingi ambayo Allah tabaraka wa taala ameipigia kwa mwanadamu, kwa kiumbe mwanadamu, lakini mwishoni akamalizia la'allahum yatafakkarun, ili wapate kufikiri, la'allahum yatadhakkarun, ili wapate kukumbuka wanadamu na kufikiria. Kuna maneno ambayo aliyezungumza mtu mmoja baada ya kukaa chini na kufikiria hii dunia na kumfikiria Allah tabaraka wa taala na kuikumbuka kesho yake ambayo ndiyo akhira yake, akazungumza maneno yafuatayo, akasema: alimtu anna rizqi lan ya'khudhahu ahadun ghairi fatma'anna qalbi. Leo hii mimi nimetambua ya kwamba riziki yangu mimi ambaye nimekadiriwa na Allah tabaraka wa taala, lan ya'khudhahu ahadun ghairi, hawezi kuichukua yeyote kinyume changu mimi mwenyewe. Fatma'anna qalbi, baada ya kufikiri na kukumbuka hivyo kwamba riziki yangu haiwezi kuchukuliwa na yeyote, fatma'anna qalbi, moyo wangu ukatulizana kwamba riziki yangu mimi haiwezi kuchukuliwa na fulani. Allah tabaraka wa taala anasema kumwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, e Muhammad, sema qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mutawakkil. Sema e Muhammad, kuambia umma wako, qul, sema lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, Hakitupati sisi chochote, halitupati sisi jambo lolote, illa ma kataba Allahu lana, isipokuwa yale ambayo ametuandikia Allah tabaraka wa taala yatupate. Wa ala Allahi, na kwa Allah pekee, Allah tabaraka wa taala, falyatawakkalil mutawakkilun, wategemee wale wenye kutegemea kwa Allah tabaraka wa taala. Watukufu Islam, tunaona umuhimu wa kufikiria na watu wenye kufikiri na kukumbuka, Allah ndiyo amewaita ulul albab. Hao ndio watu wenye akili. Mwanadamu siku zote inabidi akae chini afikirie yeye hapa duniani yupo kwa sababu gani, na leo akiondoka ataondoka na kitu gani kuelekea kwa Allah tabaraka wa taala. Mwanadamu anapoona vitu mbalimbali min makhluqati llahi subhanahu wa ta'ala, miongoni mwa viumbe ambavyo Allah tabaraka wa taala ameviumba, inapaswa kufikiria. Allah anasema katika Qur'an, afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat, hivi hawa wanadamu, sema ya Muhammad kuambia wanadamu, hivi hawamuoni ngamia vipi alivyoumbwa? Allah anatutaka ukimwangalia ngamia sio kutamani kula nyama yake tu, hapana, angalia yule ngamia alivyoumbwa, ndipo utakapofikiri na kukumbuka ukubwa wa Allah tabaraka wa taala. Wa ila samai kaifa rufi'at, na mbingu vipi imenyanyuliwa. Yote haya Allah katika aya nyingine anasema wa tilka al-amthalu nadribuha linnasi la'allahum yatafakkarun. Hiyo mifano yote tunaipiga kwa watu, lengo ni nini? Ili wapate kufikiri, wamfikiria yule aliyeviumba vitu hivyo ni nani? Ni Allah tabaraka wa taala. Mwanadamu anapoweza kufikiri fikra zake zikamrejesha kwa Allah tabaraka wa taala, basi mtu huyu moyo wake utajawa na hofu na utakuwa moyo wake ni mlaini kurejea kwa Allah tabaraka wa taala. Ibadallah, alimtu anna rizqi lan ya'khudhahu ahadun ghairi fatma'anna qalbi, nimetambua kwamba riziki yangu mimi haiwezi kuchukuliwa na yoyote isipokuwa mimi mwenyewe, nafsi yangu ikatulia. Ni wangapi leo hii watukufu Islam, watu tunatetereka katika suala zima la riziki. Mtu anapoyumba kidogo katika suala la riziki, tayari anatoka katika njia za Allah tabaraka wa taala. Kuna mkono wa mtu, kuna mkono wa fulani, nilijua tu ulikatisha paka jeusi mbele ya duka langu, na hii ndiyo sababu mpaka sasa wateja hawafiki. La, laisa kadhalik, sivyo hivyo ndugu Muislamu. Wengi wanatoka katika njia ya Allah tabaraka wa taala, wengi wao wanapambana mpaka unafika muda wa ibada wa kuelekea kumwabudu Allah tabaraka wa taala, lakini mtu anaona nikitoka nikisema niende msikitini nifunge duka sasa hivi, wanaweza wakaja wateja hapa nikakosa shilingi 50,000 70,000. Ibadallah, juhudi unayoifanya na utakayoifanya, kumbuka huwezi kupata isipokuwa kile ambacho Allah tabaraka wa taala amekukadiria upate. Wewe unachotakiwa ndugu Muislamu ni kurejesha matarajio yako kwa Allah tabaraka wa taala. Fanya asbab, fanya zile asbabu ambazo zikutoe katika mipaka ya Allah tabaraka wa taala, lakini riziki yako ipo tu. Riziki yako wewe hawezi akaja mwingine akaichukua. Riziki yako wewe iliyokadiriwa na Allah tabaraka wa taala ni yako wewe mwenyewe, hakuna mwingine atakayeweza kuja kuchukua riziki yako. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi, lau annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkuli, lau kama ingelikuwa nyinyi wanadamu mnalimtegemea Allah tabaraka wa taala ukweli wa kumtegemea yeye, la razakakum kama yarzuqu at-tayr, wallahi angekuruzukuni nyinyi kama vile anavyowaruzuku ndege. Ndege wana sifa gani? Hakuna hata siku moja uliyoamka asubuhi ukakuta ndege kapakata jembe begani anaelekea shamba, au kashika kadha na kadha anaenda kufanya sababu fulani ili aweze kupata riziki. Lakini ndege anategemea kwa Allah tabaraka wa taala. Bwana Mtume anasema taghdu khimasan wa taruhu bitan. Hiyo ndio ajabu ya ndege, anatoka katika kiota chake, anawaacha wanaye Watoto wanatarajia mama katoka anaenda kutafuta, lakini kuna alichoandaa? Hakuna alichoandaa. Anatoka, lakini matarajio yake yote anamtegemea Allah tabaraka wa taala, kwa sababu yeye Allah ndiyo mtoaji wa riziki hiyo. Ndio maana Bwana Mtume akasema, lau annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkuli, lau kama mngelikuwa mnamtegemea Allah tabaraka wa taala, ukweli wa kumtegemea, imani zenu ziko thabit kwamba mtoaji wa riziki ni Allah tabaraka wa taala, na hakuna ninachokipata isipokuwa ni kile ambacho Allah tabaraka wa taala amenikadiria. La razaqakum kama yarzuqu at-tayr, angekuruzukuni nyinyi kama vile anavyoruzuku ndege. Taghdu khimasan wa taruhu bitana, ndege anatoka asubuhi akiwa ana njaa, lakini haelewi huko anakoelekea riziki yake ataenda kuipatia wapi. Lakini ajabu ya Allah, wataruhu bitana, anarejea jioni katika kiota chake akiwa ameshiba, na watoto wake pia akiwa amewaletea chakula na amekula wameshiba. Allahu akbar! Hayo ndiyo maajabu ya Allah tabaraka wa taala. Ibadallah, tumcheni Allah tabaraka wa taala, tusiwe na pupa katika riziki mpaka ikafika sababu tukatoka katika njia ya Allah. Wengi wetu miongoni mwetu katika sisi tunaingia katika masala mazima ya kumshirikisha Allah tabaraka wa taala kwa sababu ya riziki. Wengi wetu miongoni mwetu ndugu anaua ndugu yake bisababi riziki, kwa sababu ya riziki. Ngoja afe fulani mimi nipate kile alichokuwa nacho. Ala, Allah kama hajaukadiria unamnyonga huyu leo, lakini pia ile riziki huwezi kuipata kwa sababu si yako wewe. Unabakia na dhambi la kuua, lakini kila ulichokipambania si cha kwako wewe, huwezi kukipata. Ibadallah, turejee kwa Allah tabaraka wa taala, tuchukue maneno ya huyu bwana ambaye alikaa akafikiria, lakini mwisho wa siku akasema nafsi yangu ikatulizana, baada ya kujua kwamba riziki yangu haiwezi kuichukua mtu yoyote isipokuwa ni mimi mwenyewe. Fatabat nafsi, nafsi yangu ikatulizana. Lakini jambo la pili ambalo aliendelea kulizungumza huyu mtu aliyekuwa anafikiria, min ulul albab, hawa ndio watu wenye akili. Anakaa chini anafikiria vitu vya maana, sio vitu vya upuuzi. Mtu anakaa anafikiria jambo ambalo halina qima, la qimata la, halina qima kwake yeye wala halina manufaa na yeye isipokuwa ni hasara. Badala yake ni jambo la kumchukiza Allah tabaraka wa taala. Jambo la pili akasema, waalimtu anna qadari lan yughayyirahu qalaqi fahadaat nafsi. Waalimtu anna qadari lan yughayyirahu qalaqi fahadaat nafsi. Lakini pia jambo la pili nililotambua kwamba kadari yangu mimi ambayo ilikishaandikwa huko nyuma, lan yughayyirahu qalaqi, basi wasiwasi wangu mimi, hii hofu niliyokuwa nayo na wasiwasi katika nafsi yangu, lan yughayyirahu, haiwezi kuibadilisha ile kadari ambayo ilikishakadiriwa tangia mwanzo. Fahadaat nafsi, basi nafsi yangu ikatulizana baada ya kujua tu yote nayoendea kwa pupa, lakini kadari yangu itabakia ni pale pale. Wasiwasi wangu hauwezi ukabadilisha kadari ambayo nimekadiriwa na Allah tabaraka wa taala. Fahadaat nafsi, basi nafsi yangu ikatulizana, ikatulizana katika taati Allah, kumtii Allah tabaraka wa taala, kufanya mambo ya khairat. Usifanye mambo kuendea mambo kwa pupa, ukatumia nguvu kubwa kumwasi Allah tabaraka wa taala kwa ajili tu ufanye jambo fulani. Unamuasi Allah ili upate jambo fulani. Akasema waalimtu anna qadari lan yughayyirahu qalaqi fahadaat nafsi, lakini nikatambua ile kadari yangu ambayo imekwisha nitangulia, wasiwasi wangu mimi niliyokuwa nao katika haya maisha ya dunia, hata niwe vipi, hauwezi kubadilisha ile kadari ambayo imekadiriwa na Allah tabaraka wa taala. Pindi tu nilipolitambua hilo, fahadaat nafsi, nafsi yangu ikatulizana kwa Allah tabaraka wa taala. Akaendelea akasema, waalimtu anna rahati fi dhikri llahi wahda, lakini pia nikakaa nikatafakari nikatambua jambo lingine, anna rahati fi dhikri llahi wahda, ya kwamba starehe yangu na raha yangu ya milele nitakayoipata nitakapofika mbele ya Allah tabaraka wa taala, Fi dhikrillahi wahda, ni kumtaja Allah pekee. Hiyo ndiyo raha yangu ya nafsi na hiyo ndiyo salama yangu mbele ya Allah tabaraka wa taala, ni kumtaja Allah tabaraka wa taala na kumtii Allah tabaraka wa taala. Fadhakartuhu, akasema basi nikashikamana na kumtaja Allah tabaraka wa taala, wa taatuhu, na kumtii yeye Allah tabaraka wa taala. Ibadallah, enyi waja wa Allah, tukae tufikirie ulimwengu huu ndio ambao Allah tabaraka wa taala ameuapia katika Suratul Rahman, akasema kullu man alaiha fan, kila kilichoko ndani ya dunia hii ni chenye kuondoka. Wayabqa wajhu rabbika dhil jalali wal ikram, na utabakia tu ukubwa wa Mola wako aliye mtukufu mkarimu basi, lakini kila kilichopo katika dunia hii kitaondoka. Usifikirie ukaangalia chini unashindwa kuangalia mbele. Ma qaddamat lighad, anta ma qaddamta liajli alghad, umetanguliza nini kwa ajili ya kesho? Au unaangalia hii leo yako, unaangalia chini katika hatua yako moja unaipiga? La, kaa chini na utafakari. Na hiyo ndiyo sifa ya waumini na ndiyo sifa ya watu wenye akili ambao Allah tabaraka wa taala amesema innama yatadhakkaru ulul albab, hakika wale ambao wanakaa chini na kukumbuka na kutafakari, hao ndio watu wenye akili. Ibadallah, tuzifunze nafsi zetu kukinai, kinai kwa kile ambacho Allah tabaraka wa taala amekupa, riziki Allah tabaraka wa taala aliyokupa, jifunze kukinai. Ndiyo sifa ya Muislamu wa kweli. Unachokipata unasema alhamdulillah. Lakini mwanadamu aliyekuwa na kanaa siku zote ndiyo aliyefaulu katika maisha yake. Lakini mwanadamu aliyekuwa na tamaa, huyu ataangamia kuanzia hapa duniani na kesho akhera. Kwa misemo baadhi ya watu wanasema tamaa mbele mauti, na ndivyo vilivyo. Mtu ana tamaa, mbele yake anakutana na jambo moja baya mno. Mtu katamani mali ya mtu akatoka, ameshindwa kufikiri ile kile sio changu mimi, akaendekeza tamaa zake za nafsi, akaenda akabeba mali ya mtu. Ghafla tu kumbe kadari imemtangulia, akakamatwa na kile kitu. Mwisho wa siku akapigwa mpaka akauawa. Zile zote zilikuwa ni tamaa, ameshindwa kuwa na qanaatun nafsi, kukinai kwa nafsi. Tuzizoeshe, tuzilee nafsi zetu katika kukinai katika vile ambavyo Allah tabaraka wa taala ameturuzuku. Kwani kile ulichokipata leo ukisema alhamdulillah, ndiyo sababu ya Allah tabaraka wa taala kufungua milango ya riziki ya kitu chingine. Ibadallah, nuawid anfusana bilqanaa, tuzizoeshe nafsi zetu kukinai. Warajau ila rabbina tabaraka wa taala, lakini tutarajie malipo na riziki kwa Mola wetu mlezi Allah tabaraka wa taala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim. Alhamdulillahi alladhi kataba al-fana'u ala ibadihi wabtalahum bil maut liyumayyiza Allahu al-khabitha min at-tayyib, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ja'ala al-maut 'ibratan li ulil albab, wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu alladhi balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma wa jahada fi Allahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Wa ba'd. Watukufu Islam, tukiwa katika hutuba yetu ya pili, ukiwa ni mwendelezo wa hutuba yetu ya kwanza ambayo tunazungumzia awid nafsuk alqanaa warajau ila rabbik tabaraka wa taala. Tunazungumzia kuhusiana na suala zima la kuizoesha nafsi kukinai kwa kile ambacho ulichopewa na Allah tabaraka wa taala, lakini warajau ila Allah tabaraka wa taala, na kutarajia matarajio yetu yote tuelekeze kwa Allah tabaraka wa taala. Ibadallah, katika yale mambo ambayo mwana wa fikra min ulul albab Katika watu wenye akili walioyafikiria akaweza kuyazungumza. Jambo la nne akasema, waalimtu anna umri mahdudun walan aisha ba'da fatabat nafsi. Jambo la nne akasema, alimtu, nimetambua mimi, anna umri mahdudun, ya kwamba umri wangu una mwisho, una kikomo, una mipaka maalumu. Walan aisha ba'da, na siwezi kuishi baada ya pale nilipokadiriwa mimi. Fatabat nafsi, akasema nilipofikiria hivyo nafsi yangu mimi ikafarijika kwa yale yote yanayonipata yanayonikumba katika ulimwengu huu. Nilipowaza hilo kwamba umri wangu mimi kumbe siwezi kuishi isipokuwa nitaishi mpaka pale ambapo umri wangu nilipokadiriwa, sina ziada. Hakuna mtu ambaye alikuwa mjanja sana kwamba yeye akaishi akavuka ile level aliyokadiriwa kuishi, hakuna mtu huyo. Mimi na wewe inapaswa tufikirie, je, uliyemuona ameishi miaka 70, miaka 80, miaka 100, 110, je, wewe unadhani kwamba alikuwa mjanja akavuka pale alipokadiriwa? Katika ule mpaka wa kuishi amezidi? La, bali kila mmoja anaishi katika umri wake ambao ni muhaddad, umewekewa mipaka maalum. Unapotambua kwamba mimi umri wangu ipo siku tu utafikia mwisho, inapaswa ufanye nini? Arrujuu ila Allah, kurejea kwa Allah tabaraka wa taala na kukinai katika kile ambacho ulichoruzukiwa na Allah tabaraka wa taala. Waalimtu anna umri mahdudun walan aisha ba'da fatabat nafsi. Anasema na pale nilipofikiri nikajua kwamba umri wangu una mwisho na siwezi kuishi baada ya hapo isipokuwa ni safari ya kurejea kwa Allah tabaraka wa taala. Fatabat nafsi, nafsi yangu ikafarijika kwa yale ambayo nayapitia katika dunia hii, kwamba ipo siku na mimi nitaondoka. Nikajikita katika kumtii Allah tabaraka wa taala. Basi mwanadamu siku zote fanya yale ambayo yanamridhisha Mola wako na si mwanadamu. Ukihangaika kumridhisha mwanadamu mwenzio, siku zote mwanadamu huwa haridhiki. Lakini hangaika mwanadamu kumridhisha Allah, fanya matendo mbalimbali ya khairat, kuridhiwa wewe na Allah tabaraka wa taala ni bora kuliko kuridhiwa na wanadamu ulimwengu mzima, lakini Allah tabaraka wa taala anakuchukia wewe. Umri wako mimi na wewe, umri wetu sisi una mwisho. Kwa hiyo tujipange pale umri wetu unapoisha, tuondoke katika ulimwengu huu tukiwa salama. Lakini jambo la tano akasema, waalimtu anna sabri miftahan li jannati rabbi fashakartu rabbi. Akasema nikatambua, nimefikiri nikatambua, anna sabri, ya kwamba ile subira yangu mimi ninayoifanya kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, kwa yale ambayo nakutana nayo katika ulimwengu huu na dunia hii, miftaha li jannati rabbi, hii subra kuwa ndiyo kuja kuwa ni ufunguo wa pepo ya Allah, ni sababu ya kuingia katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Fashakartu rabbi, nikamshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kila hali ninakutana nayo. Wako watu hawana subra, hawana subra, yani yeye anataka siku zote maisha yake yamnyoke, na katika kipimo kizito ambacho mwanadamu unapomtahini katika kipimo hicho ni rahisi kutoka katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Mtahini katika mambo mawili, mtahini katika mali, mtahini katika maradhi, asiha, afya. Wengi wao unamuona mtu yeye msikiti msikiti na yeye ibada mbalimbali anazifanya, Allah anakuja kumpa mtihani mdogo tu wa maradhi. Hapo hapo anakuja watu wanamwambia, bwana, inabidi tuelekee kwa wakuu, au unasemaje?
Nyie mtakavyoafiki nyie sawa tu, maana mimi hapa sielewi. Hana ithbat. Hapo ndipo utakapomjua mwana. Mtihani mdogo Allah amempa kumpima, je, ni kweli? Allah tabaraka wa taala anasema, nyinyi mnadhania kwamba mtaingia peponi hivi hivi bila kutahiniwa? Hapana, waliotangulia wenzenu waliotangulia wamekutana na madhila mbalimbali, massatuhumul ba'sa'u wadh-dharra, mambo mazito na madhara mbalimbali Allah amewaonjesha. Wazulzilu hatta yaqula ar-rasul, wametikiswa kweli kweli mpaka mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wazulzilu hatta yaqula ar-rasul walladhina amanu ma, Mtume na wafuasi wote wake wote walioamini wameungana na Mtume, wanasema mata nasrullah, ni lini itakuja nusra ya Allah tabaraka wa taala? Usihesabie kwamba kusema mimi ni muumini basi Allah akuache hivi hivi tu. Ala inna sil'ata Allahi aliya, tambueni, Bwana Mtume anasema tambueni, hakika bidhaa ya Allah tabaraka wa taala ni ghali mno. Kuipata pepo ya Allah tabaraka wa taala lazima ufanye juhudi sana. Tumtazame Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuna mwema ambaye anamzidi Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuna anayefanya ya kheri zaidi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini Allah amempa mtihani, pamoja na kwamba ni mtume wake, lakini kampa mtihani, kamtikisa kweli kweli, mpaka Bwana Mtume akaungana na maswahaba zake wakaanza kuuliza mata nasrullah, nusura ya Allah itakuja lini? Watu hawaelewi, wamechanganyikiwa, nusura ya Allah itakuja lini? Allah anamjibu ala inna nasrullahi qarib, tambue Muhammad, hakika nusura ya Allah tabaraka wa taala iko karibu mno. Hii ni mitihani. Usidai kwamba ni muumini ukajua kwamba Allah hawezi kutahini. Hapana. Miongoni mwa mitihani hiyo, nguzo yake kubwa ambayo itakuthibitisha wewe katika imani yako ni subra. Waalimtu anna sabri miftahan li jannati rabbi fashakartu rabbi, nimetambua kwamba kusubiri kwangu ndiyo sababu ya kuipata pepo ya Allah. Fashakartu rabbi, nikamshukuru Allah tabaraka wa taala kwa yale yote. Mitihani ya Allah iko ya kheri, likija kwako la kheri, ushkurillah, ushkurillah subhanahu wa ta'ala, mshukuru Allah tabaraka wa taala. Likija kwako la shari, isbir, subiri kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Hakika subira yako Allah atakulipa kwa hiyo subira unaifanya. Yaqulu al-Imam ash-Shafi'i rahimahullah ta'ala, anasema Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, fala huznun yadumu. Siku zote katika maisha mwanadamu tambua, hakuna huzuni yenye kudumu. Pale unapokuwa na huzuni, basi usidhanie kwamba huzuni hiyo itakuwa ni yenye kudumu. Wala sururun, wala hakuna furaha yenye kudumu. Maisha yako yote wewe ni mwenye kufurahi. La, kitu hicho je kutokea katika hii dunia. Hakuna huzuni yenye kudumu wala hakuna furaha yenye kudumu. Akaendelea akasema, wala bu'sun, na wala hakuna shida, hakuna dhiki yenye kudumu katika maisha haya. Wala raha, na wala hakuna raha yenye kudumu katika maisha haya. Yana maana gani maneno ya Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala? Pale unapokuwa na huzuni, usifikirie ukarejea kumkufuru Allah tabaraka wa taala, mbona mimi tu, wengine mbona wanafurahi, mbona ana raha, mbona fulani anafurahi na familia yake, kwa nini mimi? La, kun sabira, kuwa ni mwenye subra. Fa inna husnuka la tadum, hakika huzuni yako hudumu nayo, ipo siku itaondoka. Wala sururun yadum, na wala hakuna furaha. Yule unayemuona anafurahi na familia yake, basi tambua na yeye ipo siku atakupokea mzigo wako, na yeye utampokea ile furaha aliyokuwa nayo. Hakuna furaha yenye kudumu. Wala busun, na wala hakuna shida na dhiki yenye kudumu katika maisha haya. Kila kitu kina mwisho wake. Kun sabira, kuwa na subra. Wala raha, Wala hakuna raha yenye kudumu, kila kitu kina muda wake. Mwenye huzuni itafika hatua Allah atamuondoshia huzuni yake. Mwenye furaha itafika hatua Allah atamkatisha furaha yake. Lakini pia mwenye dhiki na shida katika maisha yake itafika Allah atamwepesishia, atamuondolea ile shida katika nafsi yake na katika maisha yake. Wala raha, lakini pia mwenye raha hawezi kuwa na raha yeye mpaka siku anaenda kuingia kaburini. La, ipo siku Allah ataiondosha ile raha, atamuonjesha na vile ambavyo wengine wanaonja. Yote ni mitihani ya Allah tabaraka wa taala. Yajibu alaina an narji ila Allah subhanahu wa ta'ala, inapaswa kwetu sisi tutegemee kwa Allah tabaraka wa taala, turejee kwa Allah tabaraka wa taala. Endapo tutarejea kwa Allah na tukategemea kwa Allah tabaraka wa taala, ukweli wa kutegemea, basi Allah tabaraka wa taala ataturuzuku kana kwamba vile anavyowaruzuku ndege. Anatoka asubuhi, hajui anapoelekea, akiwa ana njaa, lakini ajabu anarejea jioni akiwa na chakula cha kuwapa wanaye, lakini pia akiwa na yeye ameshiba. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban.